Imekuwa toka mtoto nikiwa Mkristo, vinanishusha na kuni piss off. Umeelewa? Kuona kwamba bora niendelee kusimama na hizo madini moja moja. Naongelea Ukatoliki, naongelea Uruteli kuliko madhehebu ya watu binafsi. Kwa sababu madhehebu ya watu binafsi, they are so selfish. Sawa? Wanatuaminisha vitu vyao, they become rich from our offering. Sawa, they might have multi-source business. Lakini maybe capital imetokea huko kwenye dini. Then later you kejeli us. You unadharau, una nini? Guys, it's not good. Mimi nilichojifunza mbele ya madhabahu ya Bwana, we humble ourselves before our Lord. We humble ourselves before our Lord. Tunapiga magoti, tunalia, tunasali, tunaabudu, tuna praise. Lakini sio sehemu ya kuambiwa kwamba wewe you cannot sit with me with the same. Who are you? Who are you? What do you have? What the level of education do you have? I don't talk to such peoples. I'm talking with generals. Listen. Pastor, listen, pastor. I'm sorry. If unaamini hilo dhehebu, I'm sorry. Hivi Yesu alikwenda kukaa kwenye karamu, akala karamu na wakina nani? Nani alienda kumfuta Yesu miguu kama sio malaya? Na akamfuta miguu na machozi yake na nywele zake, na akamwambia je nini? Akamwambia hivi, nimekaa hapa, hakuna mtu aliyekuja kuniosha miguu yangu zaidi ya nani? Zaidi ya huyu mama malaya ambaye ameniosha na amenipaka mafuta kwa nywele zake, na kwa jinsi hii sawa amesamehewa dhambi zake. Jamani, sikiliza, ukiongelea kanisa Catholic where I've been raised, mimi Resty Bura, kwanza ni taasisi kubwa sana duniani. Pili, nenda pale Mbezi Beach, anzia Kawe kwenda Mbezi Beach, kuna makanisa 4 ya Catholic. Inamaanisha nini? What does it mean? Inamaanisha missionary ya kutangaza neno la Mungu ni kubwa, na sadaka inaenda kujenga nyumba za Mungu. Sijui umenielewa? Kanisa Katoliki lina mizizi. Sisi tunakimbia to seek for what we want. Kitu gani kinaponya our souls? Kitu gani kinaongea na mioyo yetu at the moment? Ndio tunachokitafuta sisi generation ya sasa. Okay, nashuka. Nenda Mbezi Beach, hapa juu kuna kanisa Katoliki. Sawa, hapa Tanki Bovu. Shuka upande ule kama unaenda sijui nani Rainbow, kuna kanisa Katoliki. Shuka upande wa Shoppers kuna kanisa Katoliki. Sawa, shuka. Eneo moja linakuja na makanisa yale. Umishonari ni mkubwa. Watu wanajenga nyumba za Mungu kuliko kujilimbikizia pesa kwenye mifuko yao. Guys, nenda kanisani, sali, omba maombi yako, kanisa limepoa, unataka kusikiza mahubiri. People gonna study theology and give you what you want and provoke you at the end of the day. Wewe umeelewa? Wewe ndio unayewapa hela na wewe utatukanwa. Mimi wakati nimetoka kwenye Ukatoliki nilienda kusali kanisa moja. La naniu, la is it TAG? Among, sitaki kulitaja. Wengine mnajua. Lakini lile kanisa mimi nilifukuzwa. Umeshawahi kuona mtu anafukuzwa kanisani? Eti hivi hatutambui ndoa yako. Na nimeona na Mkristo, it's because mimi si hatutambui ndoa yako. Hutambui ndoa yangu? Are you God? Are you giving the man to marry me? Are you God? Kwa nini mnatuita mbele ya madhabahu ya Bwana mkituambia hivi tunawaombea mpate waume? Did you talk about tupate waume ambao ni wa TAG? Au tupate waume wenye dhehebu hilo? I'm sorry, nadhani nisitaje madhehebu. Tuliambiwa hivyo, mlituombea tupate waume. Tumepata waume, mnasema hatuko madhehebu nayo. Hatuko madhehebu nayo. Basi hata angekuwa Muslim ni Christian tu tunatufukuza. Mimi nilifukuzwa kanisani mwaka 2008. Sawa, kanisa ambalo nilianza kulisali when 2011, 2010, 11 nilifukuzwa. I mean 2018 nilifukuzwa, nilianza kusali 2010. 8 years later. Sijui hatutambui ndoa yako. Tangazeni basi kwenye kanisa ili watu tubwage.
Kama ndoa zenu ni za hivi na hivi, kwa nini mtoe? Kwa nini muwe mna double standard because Resty na jina kubwa? Stop criticizing. Walokole wanajifanyaga ni wasafi wa moyo. Walokole wao ndio wanajua. Walokole walinifukuza nakwambia, na ndio nilikuwa nimetoka kuolewa. Sawa, ni nini? Hautambui ndoa yangu. Eh? Really? How can you dare? Are you God? Eh? Haya, tuache nayo. Kanisa lilikuwa linaongelea positions. Nimesali mimi KKKT hapo kutoka 2018 baada ya kufukuzwa ile kanisa. Mume wangu akasema sikiza, tusichanganye watoto, twende dhehebu langu. Mume wangu mimi ni Mluteri KKKT. 2018, 19, 20, 21 mpaka leo. Okay? Sijawahi kusikia cheo cha mtu kinatamkwa kanisani. Sijawahi. I can justify. Sijawahi kusikia cheo. Sisi tunavyoenda hapa tunasikia mchungaji Mbiso, mchungaji kiongozi. Sawa, ndio tunasikia. Lile kanisa lilotoka previous. Leo jaji fulani fulani atahubiri. Leo sijui nani mkurugenzi wa TANESCO ataongea, atahubiri. Leo mkuu wa usalama TIS. Come on man. When we go to the Lord, we don't want to know your position. Hatuhitaji. Kwenda zako na position yako. Utawatia nini moyo watu wasiokuwa na position? Wako to seek for the Lord. Eh? Kasema kanisa. Mbona linataja sana vyeo? Wanataja sana vyeo. Umeolewa na nani? Mwanasheria. Eh? Anafanya chemba gani? Wewe inakuhusu nini? Nimeenda KKKT Mbezi Beach. Sijawahi kusikia position. Sijawahi sikia kumfatafata muumini nyuma hapo kumjua maisha yake yanaendaje. Sijawahi. Na sadaka tunatoa. Sijui kama kuna KKKT inatoa sadaka kama Mbezi Beach milioni 60 kwa wiki. Ibada za Jumapili milioni 70. Eh? Na hatuna mbamba. Na hatuna kujimwamba fai. Yaani sisi ni watu tunaongea na Mungu, tunasali, tuna dedicate maisha yako, tuna go. Eti wewe unakuja kusema eti who are you to sit me to the table? But Yesu alikaa hadi na malaya. Yesu alikaa na watu ambao hawajui, hawa watu wa kawaida. Ndio maana unaambiwa Mfalme Suleiman kabla ya chochote kwenye maisha aliomba busara, aliomba hekima. Eh? Leo nimesema niongee. Eh? Nyie watu waiteni wachungaji hapa, waiteni mapasta hapa, tuwaelekeze. Nyie sio watakatifu sana. Nyie sio kwamba ni watu wasafi wa roho sana. Nyie ni binadamu kama sisi. Eh? I called my husband. It was just a new word. Kwa sababu ilikuwa ni mwaka 2017. Okay? Alikuwa darasani akatokea. Nikamwambia hivi, unajua nimefukuzwa kanisani? Akasema what? Nikamwambia unajua nimefukuzwa kanisani. Kwanza nilipata period ya ghafla. Period ilinianguka. Akaniambia sikiliza, natoka darasani, niko kwenye sessions. Akaniambia hivi, Biblia inasema yaacheni magugu na ngano, bwana shamba akija atayatapanya. Sawa, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mpaka utukague sisi utuambie sisi hatujaolewa na wa dhehebu lako. Wewe ni Mungu. Kwa nini ukituita mbele ya madhabahu yako ukituombea kuhusu kuolewa wakati sisi ni mabinti ututajie wanaume wa kutoa? Alafu baadaye unakuja kutujudge. Wewe ni Mungu. Mwache Mungu aje. Eh? Yesu alipopaa alisema hivi, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitoishinda. Eh? Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Yesu alinuia to build the church on the rock, kwamba milango ya kuzimu haitoitikisa kanisa la Bwana. Wewe ni nani uje kutuelekeza? Eh? Sisi tunajua neno la Mungu. Sisi we bow down before the Lord. Stop talking about positions kanisani. Stop. Wewe kama ni judge, cheo chako kitamkwe mahakamani. Kama wewe ni judge, cheo chako kitamkwe mahakamani. Kama wewe ni director CRDB, sijui NMB, sijui nani, board of directors, kitamkwe ofisini kwako, not in front of the altar of God. Eh? Kinatusaidia nini?
Zaidi ya kugawanya watu na kuwafanya wanyonge, eh? Nenda pale kwa Mamposta Jumapili, watu waliotoka wameshika yale maji ni watu wa kawaida, eh? Ni watu wasio, wengine wametoka mavijijini huko. Wewe unakuja kusema who are you? Kwani matajiri wanatoa sadaka kivyo? Una expect tajiri aje kukupa wewe? Tajiri ataenda pale anapopataka, sio kwa sababu ya ushawishi wako, sio kwa sababu ya mahubiri yako. Ndio maana Mbezi Beach kuna matajiri wanatoa 60, 70 pa Sunday, eh? Wewe unapata milioni 70 kwa Jumapili moja wewe, eh? Taasisi zile hazimconvince tajiri kwenda, wanaokuja ni hao watu wa kawaida. And then don't new. Usiongelee watu wa kawaida kabisa, ni sisi tunaotoa, ni hao hao wa chini, wauza nyanya, wauza nini, ndio hao believers wako guys. Makanisa yamekuwa mengi. Apa, pa, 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 pa. Apa, pa, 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 pa. Wasafi wa roho, judges of the world. Yule anakunywa pombe, yule sijui nini. Wewe kwani nikinywa pombe kuna shida gani kama silewi? Ndio imani yangu inaniambia. Hasa kama nikija kanisani ili unisaidie wewe nisinywe, wewe tena unaanza kuniambia mimi ni mnaniu. Can you sit me with the same table? So what can I do now? Eh? I will left. Nitaondoka sababu umeshani nini? Eh? Msijifanye nini ni wasafi wa roho. I don't get it. Maisha yangu hayaendeshwi na sadaka. Wewe maybe yes you have big business, I understand. But ni hivi, maybe source capital imetokea wapi? Capital ndo makusanyo yalianza, afu ndo maybe ukaenda ukazalisha huko. Usitukane watu. Be humble. Wewe kama ni pastor, wewe kama ni mchungaji, when you in front of the altar of God, uko kwenye madhabahu ya Bwana, usitukane watu kwa vile tu una compassion ndani yako ya kupendwa, sio watu wamekukubali. Nisikilize, kuna denial. Kuna vitu vinakuja unakuwa denied in life. Kuna downfall. Eh? Kuna downfall. Leo nimesema niongee jamani. Mimi Resty Bura. Unitoi makanisa yangu Catholic OKKT. One Bible. One Biblia. Nitaisoma, nitamheshimu Mungu, nitatoa sadaka, nitatoa fungu la kumi. In front of the altar of God. Unasema nini? Be humble. Be humble. Wewe kama ni mchungaji, be humble. Eh? Wachungaji wako humble. Madhabahu ya Bwana sio madhabahu ya utawala, to the provocation to the people. Eh? Madhabahu ya Bwana ni matakatifu. Yanatupeleka pale tukajitakase. Yanatupeleka pale akatufunze. Yanatupeleka pale akatufanye tuache dhambi. Yanatupeleka pale tusimame imara kwenye vitu vinavyovifanya. Eh? Why do you come here provoke us? Because tunaonekana kama ni watu wanyonge. You don't drive a car, you drive a machine. We drive cars majority. Mimi naendesha ma Toyota tu. I don't have money for a machine. I have money for Toyota. So why you mock me to drive the new that a normal car by just a word inatoka mdomoni mwako? Neno lako moja linaweza likani put down. Neno lako moja linaweza likanizoofisha. Eh? Sio, unanielewa? Eh.